Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na lile swala zima la kuwepo kwa DJ Mopao, namzungumzia Koffi Olomide, bosi ya Mboka. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba siku chache tu zilizopita ni kwamba kumekuwepo na issue nzima ya ujio wa Mopao hapa Tanzania, Dar es Salaam, ambapo hii ilikuwa ni mwaka jana, na mmoja kati ya mtu ambaye alimleta Mopao hapa Bongo si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kwa kama unakumbuka vizuri ni kwamba hapo zamani kidogo kulikuwa kuna show kama mbili hivi zilikuwa zimeandaliwa hapa Tanzania, zilikuwa zikisimamiwa na Clouds, na alishawahi kuletwa Koffi Olomide kwa ajili ya kuperform. Na pia vile vile katika ujio huo basi, kutokana na kwamba moja kati ya wasanii wazuri ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava hapa Tanzania ni pamoja na Nandy. So Nandy yeye alikuwa amepata nafasi kwa sababu yeye alikuwa yuko karibu sana na yupo, tunafahamu kabisa kwamba Nandy yuko karibu na ana ushirikiano mzuri sana na Clouds Media Group pale, na Mopao alikuwa ameletwa na Clouds. Kwa hiyo moja kwa moja Nandy akawa tukamwona yuko karibu sana na Koffi Olomide. Na pia vile vile ni kwamba Koffi alishawahi kuulizwa kwamba je, ni msanii gani wa kike ambaye unamfuatilia au unamfahamu kutoka hapa Bongo? Alizungumza kwamba anamfuatilia na anamfahamu vizuri sana Nandy. So hicho ni kitu ambacho kilihappen mnamo mwaka jana mwanzoni, lakini mwishoni tukamwona Diamond Platnumz akamshusha Mopao hapa Bongo na wakafanya collab, wakashoot na video, video ilisimamiwa na Wasafi pale pale Production ikiwa chini ya DJ Kenny kutoka Zoom Production au Zoom Extra, na chupa sasa hivi liko vizuri, linakimbiza almost milioni 37 sasa hivi inakimbilia huko pale YouTube. Ni bonge moja la ngoma, ni ngoma ambayo kiukweli imekuwa na mafanikio makubwa sana hususan kwa Diamond Platnumz. Watu walikuwa wanaichukulia poa hapo mwanzoni ilivyotoka audio, lakini ilivyokuja video mambo yakawa ni nuksi tupu. So ilikuwa ni bonge moja la ngoma kwa mwaka jana kuelekea mwaka huu hapa 2021. Na pia vile vile baada ya hilo kutokea tukamwona pia Koffi pia akawa ana hang out pia na Davido. Tukamwona Koffi akiwa na Davido na ikasemekana kwamba pia kulikuwa kuna ngoma inakuja kati ya Davido na Koffi Olomide. Lakini pia sasa kitu ambacho kimehappen hivi karibuni ni kwamba tumemwona tena Koffi amerudi kwa mara nyingine tena. Hii ni takriban kama mara ya 4 hivi au ya 6 anaingia hapa Bongo. Lakini sasa hivi inaonekana kabisa kwamba ni kwa ajili ya project mahususi kabisa. Project exclusively ameshuka hapa Bongo kwa ajili ya kufanya kazi na Nandy. Kama the way vile ilivyo happen kwa upande wa Diamond Platnumz ni kwamba tunakumbuka kabisa kwamba Koffi aliletwa na Diamond Platnumz kipindi kile mwaka jana. Hii imekuwa ni zamu ya Nandy. Sasa mwaka huu ni kwamba Nandy ndiye ambaye amemleta Koffi Olomide. Na Koffi alivyoshuka tu hapa Bongo ni kwamba alikwenda kupokelewa na Nandy mwenyewe, na kitu ambacho tumekiona ni kwamba kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana ni kitendo cha Koffi Olomide alivyoshuka tu ni kwamba alikuja na zawadi. Naona ile pale ni kama perfume hivi au vitu fulani hivi manukato manukato ambacho amekuja kama amempa baada tu ya kupokelewa na Nandy. Hii hapa ilikuwa ni kama zawadi kwa Nandy. Kwa hiyo Nandy amepokea zawadi kutoka kwa Koffi Olomide. So hicho ni kitu ambacho kimehappen. Na pia vile vile ni kwamba Koffi bwana baada ya kutua tu ni pale Nandy mwenyewe akaandika kabisa kusema kwamba Koffi Olomide Mopao karibu nyumbani, akamtagi pale Koffi, alafu akaweka pale kwamba leo, akaweka pale alama ya speaker kwamba leo kuna sound zitasikika. Kwa hiyo it means kwamba kuna kazi inafanyika au amekuja kurecord, kuna kazi inakuja kuhappen. Na pia vile vile ni kwamba kuna video za mapokezi ya Koffi Olomide tumeyaona pale airport akiwa na Nandy, ambapo mambo ni mengi kweli kweli yamekuwa yakitokea, lakini watu wengi sana sasa hivi hizo ndo ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana mitandaoni, watu wakiwa wanasema kwamba ni kwamba bwana Nandy naye ameamua kumleta Koffi Olomide Bongo kwa ajili ya kukamilisha kolabo yao. Ikumbuke kuwa Koffi aliwahi kusema kuwa ana kolabo na Nandy, na hii issue bwana ni kwamba kweli kabisa Koffi alishasemaga hii kitambo sana.
tokea mwaka jana mwanzoni, na kolabo hiyo nadhani haikutoka, lakini ikaja ikatoka na Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz hakutaka kupoteza muda, hakutaka kuchelewesha, alivyomleta tu Koffi fast hapo hapo akatoa kolabo. Na hii hapo, kwa hiyo ya Nandy ikabidi ipoepoe mpaka mwaka huu. Kwa hiyo sasa inasemekana kwamba ameona labda huu ndio muda sahihi kabisa kumleta Koffi kumalizia kazi ya kushuti video na kuachia ngoma. So tunasikilizia Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana. Ukizungumzia msanii bora wa kiume hapa Bongo ni Diamond Platnumz, kwa upande wa wasanii wa kike ni Nandy, na tunzo ndo zinasema hivyo kwa mujibu wa tunzo, takwimu zinavyoonyesha. Kwa ukizungumzia msanii bora, hao ndo wasanii bora. So ni kwamba anachofanya Diamond sasa hivi, sasa tunaona Nandy naye anapita mule mule. Yote hii ushindani au changamoto au chachu hizi zote zinasaidia sana game la Bongo Flava kuzidi kwenda mbele. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa namna moja au nyingine. So hopefully ni kwamba tunasikilizia mambo yatakuwaje, collab yao itakuwaje, watu wote wametulia. So hapa kuna mtu hapa anaitwa watu wametoa maoni yao of course, kama kawaida, na huyu hapa anaitwa Cox Dawayo, no Cox Dawa yao. Cox Dawa yao amecomment kusema kwamba hapo WCB watafanya mpango Zuchu amlete Awilo. Ameandika hivyo. Huyu hapa anasema kwamba huyu ni Da Ladies, ameandika kwamba wabongo tupunguze kugeza jamani, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Ramadhani Masud 5623 ameandika kwamba ndio kawaida ya Nandy ya kutembelea upepo wa wasanii wakubwa. Tumeona kwa Joyboy ingawa zinabuma na tutegemee ngoma kuitwa Sukari. So ni kwamba wanasema kwamba Nandy kweli na yeye pia sasa hivi sio kwamba anaiga au namna gani vipi, lakini all in all ni kwamba plani na target zake yeye mwenyewe kama msanii zinakuwaga hivyo, kwa sababu ukiangalia ni kweli kabisa kwamba kitu ambacho kinafanyika sasa hivi Wasafi ndicho ambacho kinafanyika kwa upande wake pia, kwa sababu ukiangalia Zuchu alitafutiwa collab na management yake akafanya collab na Joyboy, ngoma ikatoka, and then pia Nandy tukamwona na yeye pia amefanya collab na Joyboy, ngoma pia ikatoka. So Diamond alifanya na alishawahi kufanya kazi na Koffi the same way pia Nandy naye anafanya hivyo hivi sasa. So ni kwamba Nandy bwana amekuwa akifanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa kama wakina Alikiba na wasanii wengine kibao, Joeboy kutoka Nigeria na Koffi Olomide huyo hapo. So ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, ushindani ni mkubwa, mambo yamekuwa ni moto haswa, na comment zinazidi kuendelea. Kuna huyu hapa anaitwa Bahati Fashion amesema kwamba huyu Koffi Olomide keshafulia. Kuna mtu hapa anaitwa Baby Na Official amesema kwamba nasubiri nione na huyu naye ngoma yake itafikia moto wa wa, ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema kwamba huyu baba anakumbatiaje hivyo, ameandika hivyo huyo mtu anaitwa Fina Mango. Kuna mtu anasema kwamba hivi jamani, jamaa si ana hela, kwa nini sasa hivi kwa nini asivae tu nywele nzuri inayoeleweka? Huyu ameuliza hivyo kwamba ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba Geza Geza ni mshindi wa gereza hilo, yani huyu amekuja kuzomea. Huyu anaitwa JN Mengi, amekuja kutoa maoni yake hivyo. Na watu wengine, kuna mwingine hapa amesema kwamba hamna uwezo wa kumleta, hana uwezo wa kumleta. Leo Koffi kapendeza, hajavaa maputo. Huyu anaitwa Doreen Carlo ameandika hivyo. So kuna mtu hapa anasema kwamba Koffi ana skendo ya kutembea na madansa wake, kwa hiyo hapo Billnass akae karibu. Huyu anaitwa Aminata Sports Lady. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba mwenzie kafanya na Joyboy na yeye pia amefuata. Mondi kafanya na Koffi na yeye naye amefuata. Na ikiwa anamaanisha kwamba Zuchu alifanya kazi na Joyboy, na yeye pia Nandy akapita umaumo, and then it's Diamond na yeye pia alifanya kazi na Koffi, Nandy naye pia amepita umaumo. Huyu anaitwa La Grey ameandika hivyo. Calvin B 125 amesema kwamba hajamleta, ana show ya Clouds, yani Koffi ana show ya Clouds, kwamba sio kwamba Nandy ndiye aliyemleta. Kwa hiyo ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, lakini kuna issue nyingine nzito zaidi kutokana na ujio huo wa Koffi. Kuna issue nyingine nzito zaidi imetokea, nitakuletea update hiyo the next video. So kitu ambacho kime happen, wewe mwenyewe kwa sasa hivi unaweza kuweka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje ujio huu mpya kabisa wa Koffi na kwenda kupokelewa na Nandy, ambapo inasemekana kwamba hawa wawili wana kazi? Unazungumziaje issue nzima ya Nandy kama vile kudesign, watu wanasema kwamba Nandy anapita sana na idea za WCB.
Kwa sababu msanii wa WCB Zuchu amefanya kazi na Joeboy, Nandy naye pia akafanya pia kazi na Joeboy, alafu pia vile vile na ngoma zikafuatana. Alafu pia vile vile ni kwamba Diamond alifanya kazi na Koffi, naye pia Nandy ameenda kumchukua au ameenda kumpokea Koffi, naye pia na inasemekana kwamba wana kazi pamoja. Dondosha maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma kila comment na tutakuwa tukireplay. Hakikisha pia vile vile unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.